Mimi na Ray hatufanani. Umeelewa? Na mimi anachokifanya Ray mimi nakiweza, ila anachokifanya mimi Ray hakiwezi. Unajua kuna maneno mengine mtu akitamka tu huwezi kumtafuta. Unaona kabisa kwamba huyu kadhamiria. Ndio maana unaona alituteua. Aliniteua mimi, akamteua Gabo, akamteua Duma, kwamba sisi hatuwezi kushindana naye. Kwa hiyo nilivyoona sasa tukianza kumfatafata,
E bana majirani I hope hapo ulipo utakuwa unaitikia jirani, kwa sababu mimi ni jirani yako ni Kitozi. E bana, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow pia Instagram account yangu, umetisha sana. Na kama bado jirani, hebu ni follow pia Instagram account yangu ili utishe zaidi. Sasa leo tumekuja kumtembelea mshikaji ambaye huwa nataka mshikaji, nadhani sio neno baya, ila ni brother au nabii Mswahili. I hope leo nitajifunza maneno mengi sana ya Kiswahili kwa sababu tumemfahamu kupitia sanaa ambayo anafanya uigizaji, na kuna maneno mengi ambayo amekuwa akiongea ya Kiswahili Swahili sana. Sasa I hope leo tutajifunza kitu, na si mwingine ni Madebe Lidai au Nabii Mswahili. Brother, mambo vipi?
safi kabisa bwana.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi ndugu yangu.
Waswahili, salamu yetu ni ile shikamoo, ni ya muda mrefu sana. Hivi salamu ya shikamoo nadhani kwa jinsi ambavyo mambo yameendelea bado inastahili kuwepo.
Salamu ya shikamoo, unajua salamu hazibadiliki, unabadilika labda mfumo wa salamu. Nia na lengo ni kutakiana tu heri na kujua afya yako upoje kiafya. Kwa hiyo shikamoo ilikuwa ni ishara ya kwamba kutambulisha kati ya mdogo na mkubwa, yani ajulikane huyu mdogo. Kwa hiyo ikitangulia shikamoo, maana yake unajitambulisha kwamba wewe ni mdogo kwa yule unayemwamkia. Lakini sasa hivi salamu zinaonekana zimeongezeka, kwa maana ziko salamu nyingine ambazo huwezi kujua huyu mdogo huyu mkubwa, kama mambo vipi, yani lengo ni moja tu lakini yeah.
Nabii Mswahili tumepata kufahamu kupitia movie ambayo ulianza nayo, nadhani Nabii Mswahili, movie ambayo ilifanya mapinduzi makubwa sana mpaka tukapata kukufahamu. Kwa yale maneno ambayo ulikuwa ukiongelea mle ndani, kana najiuliza au huyu Madebe au Nabii Mswahili anasoma sana vitabu au ni vipi?
Yani mimi nasoma sana vitabu na ukitazama ukinifuatilia sana nakuwa balozi wa vitabu vya Kiswahili sana. Na ukisoma vitabu vya Kiswahili hususani vyenye ithibati utagundua kabisa kwamba Kiswahili kina nafasi kubwa sana katika ulimwengu na kinaweza kufundisha zaidi kuliko lugha nyingine yoyote. Kwa hiyo mimi nasoma sana vitabu vya Kiswahili na ni balozi wa baadhi ya vitabu vya Kiswahili. Yeah.
Wewe ni Mswahili, ni nabii wa Waswahili na Kiswahili. Kuna neno sasa hivi linatamba sana kwenye mitandao ya kijamii, pisikali. Ushakutana na hili neno na wewe unalielewa vipi?
Unajua Kiswahili bwana, kadri siku zinavyokwenda naona kinapiga hatua, yani kinakuwa. Ili neno sio la Kiswahili, yani ni ukuaji wa Kiswahili. Unajua Kiswahili kinazaa. Kwa hiyo inawezekana kwa ninavyojua mimi tafasiri yake pisikali mara nyingi analengwa sana mwanamke. Unajua mwanamke, Kiswahili kimetohoa maana nyingi yani za mwanamke. Yani yeyote atakayotaja basi huyo mwanamke, huyo mwanamke. Kwa hiyo hii pisikali ni lugha ya mtaani, ni lugha ambayo imezalishwa na watu ambao wana uwanda katika engo ya kuelewana, ndio maana ikaitwa pisikali. Kwa ninavyofahamu mimi kutokana na nilivyosikia sikia na nikiona tafasiri zake, pisikali ni mwanamke mzuri kwa mtu mwenyewe anavyompenda. Unajua uzuri unategemea na wewe unayempenda, kwa sababu katika wabaya kuna mzuri wao. Ndio maana hata leo ukiona mamisi pale, misi fulani kashinda ndo mzuri, ni katika wale walioshindana, sio wale walikopo wanatazama yale mashindano. Kwa hiyo inawezekana anayetazama mashindano akawa pisikali zaidi kuliko pisikali mlioiteua pale, na ajisikii kinyongo, anafurahi tu kwa sababu katika kila wabaya kuna mzuri wao. Kwa hiyo pisikali tafasiri yake ni mwanamke tu mzuri kwa nilivyoona mimi, kwa sababu hii bado hajatohoa Kiswahili chake.
Okay. Uliwahi kusema kwenye maisha kuna vitu viwili inabidi uvizingatie. Kuna kupuliza ili wake na kuna kupuliza ili izime. Ulikuwa unamaanisha nini?
Na kuna kupuliza ili ipoe.
Ili ipo, yes.
Maana yangu ni kwamba tukio unalolifanya ni moja lakini linaleta matokeo. Yani unafanya matukio tofauti lakini linaleta matokeo ya aina moja. Kwa hiyo kipindi unapuliza ili iwake, ikizimika usishangae kwa sababu ndio nayo ni matokeo katika ile hali ya ufanyaji wa kile unachokusudia. Kwa hiyo kuna kupuliza ili iwake na kupuliza ili ipoe. Maana yangu ni kwamba nawazungumzia asilimia kubwa katika maisha. Unavopambana katika maisha, inawezekana hitaji lako kubwa sana kwa Mungu akupe kitu fulani, lakini Mungu anakupa unachostahiki. Mungu akupe unachohitaji.
Umeelewa? Unaweza ukawa unaomba kwa askari magereza ili usimamie wafungwa, Mungu akakufanya kuwa mfungwa. Yani maana yake hiyo ndio eneo lako sahihi, kwa sababu yeye ndo amekuandikia na inawezekana ukaishi salama. Kwa hiyo ndio tafasiri ambayo ninayo mimi kwamba kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili ipoe. Lakini semi inasimama kama aya katika vitabu vya imani. Inatakiwa mimi niseme, wewe uishi kutokana na semi ile ikusaidie katika mazingira tofauti tofauti ili usikate tamaa.
By the way, mimi ni mfuatiliaji mzuri kama sio mzuri sana wa movie zako, na baadhi ya movie zako zimekuwa na majina ya utata sana. Mfano mzuri movie ya Matusi. Mimi nilivyoona tu ile title Matusi nikaogopa sana, nikasema humu ndani kutakuwa kuna matusi au ni vipi? Matusi ambayo umeyazungumzia ndani ni nini na kwa nini title ilikuwa ni Matusi na si jina lingine?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kushukuru mashabiki, kushukuru media tofauti tofauti, vile vile kumshukuru Mungu kwa sababu ndio muumba mkuu, na vile vile kunipa maarifa makubwa ya kuweza kuwa salama na hususani taifa langu. Tukija katika filamu ya Matusi, tamthilia ya Matusi, maana ile ni tamthilia na inaendelea. Nilikuwa nafundisha tamaduni, kikubwa nilikuwa nalenga tamaduni na asili tunaisahau. Unajua utandawazi kuja kukiza asili yetu. Na mimi nilisoma kitabu hiki kinachosema cha Kizungumkuti. Kwa mara ya kwanza nilielewa neno 4G. 4G tafasiri yake ni fourth generation, yani kizazi cha nne. Kwa hiyo maarifa zaidi, baada ya kusoma kitabu nikaanza kupata maarifa zaidi, kumbe tupo katika kizazi cha nne. Yani hiki kizazi cha nne ndio kina mambo haya, kila kitu haraka haraka nini. Kwa hiyo ndani yake kuna matusi. Moja ya matusi ambayo yalionifanya niandike tamthilia ya matusi ni kwamba utaona watu wanapiga picha za uchi ili wapate hela wakanunue nguo. Umeelewa sijui? Unapiga picha za uchi unaweka hadharani, alafu unatafuta hela ukanunue nguo, kwamba umefeli katika muono. Haya ni matusi. Sasa kwa kuwa wazazi wetu sasa hivi wako busy sana katika kutafuta hela, hususan maisha na vitu vingine, huenda tukawa tunakosa elimu au tunakosa muda wa kukaa na wazazi au mababu au mabibi kutuelewesha maana halisi ya ustaarabu, yani au maana ya hekima. Kwa hiyo ndo nikaona sasa kupitia picha jongefu mimi pia niende nikafundishe ili kuwaelekeza watu kwamba haya matusi, haya usifanye sio matusi. Na ukitazama hii tamthilia, kwanza nasema ni tamthilia pekee ambayo imeshika watu kwa muda mchache sana. Aidha kwa ajili ya title, lakini wakiingia ndani watu bado wanapenda kuangalia. Ndio maana ukiangalia platform tofauti tofauti inakwenda mpaka katika headline kabisa, yani namba 1, namba 2, yani inaenda hivyo na bado inaendelea. Kwa hiyo matusi, ndio maana hata slogan yake niliweka kimtego kidogo, niliweka mtego. Kwa hiyo watu wakiingia wanapata elimu, na nashukuru Mungu kwamba wale watu ambao walijenga misingi yao kwa sababu kuangalia utandawazi, sasa hivi wanarudi, napata maoni tofauti, wengine wanalia elimu imenishika, wengine wanasema mimi siwezekani mwanangu tena simpeleki hospitali, naanza kufuata mila na tamaduni, yani napata, yani hata leo nikifungua DM zangu zimejaa namna gani watu wamepata elimu katika matusi. Kwa hiyo nimeandika matusi katika mlengo wa kuelimisha, kuainisha aina ya matusi ambayo sisi tunaona ni jambo la kawaida.
Ni kweli kuwa wasanii walioanza zamani kwenye tasnia ya Bongo Movie wanawavimbia nyie ambao wamekuja miaka hivi karibuni?
Kwa mimi, kwa upande wangu mimi haiko hivyo, kwa sababu wengi ni marafiki zangu. Mimi ukinitazama kwanza hata wa zamani siwashirikishi. Kwa hiyo wao wenyewe wananilalamikia kwamba mimi navimba. Unajua hii navimba nayo ni Kiswahili ambacho kipya kinanichanganyaga. Mimi naona wengine wanaongea ovyo kwenye mitandao huko kwamba anavimba, tukimwambia, lakini mimi vile vile nataka nisimame kama shamba ambaye nitazalisha mbegu ambazo zitaendelea kufanya vizuri katika miili ya watu. Kwa hiyo nazalisha wapya wale wa zamani, nafurahi na vile vile napongeza kwa sababu wao, bila wao sisi tusingekuwepo. Tumefuata nyoyo zao. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba sisi tunajitegemea, tunafanya vitu vizuri, tuzalishe wengine. Lakini nasikia hizo kuna baadhi ya watu wanakuwa na mifumo ambayo sio rafiki. Yaani msanii ambaye hana talanta, dalili yake ya kwanza ni kwamba anakwambia bwana, nipe sini mbili kwenye filamu yako. Huyo hana kipaji. Kwa sababu anajua kwa filamu ni kitu cha rahisi. Kwa hiyo anakuomba sini mbili kwamba yeye ana uwezo, kwamba anataka kujoki. Kwa hiyo hao wako wengi. Alafu wale wasanii wenye uthubutu kwanza wanatanguliza vipaji vyao, alafu ndo maslahi. Kwa hiyo mimi siwalaumu kwa sababu hawavimbi. Muda mwingine mtu anakuja tu kama hivi, alafu unamjibu nini mtu kama huyo? Kwa hiyo mimi siwalaumu hao wasanii waliotangulia, na mimi niko nao sawa tu.
Nikukumbushe tarehe 25 ya mwezi Juni uliposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Ray Kigosi, Ray Kigosi mwigizaji wa Bongo Movie wa zamani naweza nikasema naye pia. Kwenye ile video ambayo aliposti Ray alisema hataki kupambanishwa na watu wa chini, naweza nikasema yeye hataki kupambanishwa na watu kama kina JB, wakina Singo Mtambalike. Nilishtuka nilivyoona umeipost. Kwa nini ulipost na ulijisikiaje mara baada ya kuona ile interview?
Unajua kuna watu ambao mimi na mashabiki wengi sana. Na ni watu ambao ukinizungumzia mimi vibaya wanakwazika, wengine wanalia. Wanaona kama vile unatengeneza mbinu za mimi nitoke kwenye reli alafu wao wasipate wanachostahili. Kwa hiyo nikaona zile clip nimetumiwa na watu zaidi ya laki. Haiwezekani, wao wanakusema vibaya nini, lakini nikaona unajua katika pale uko katika mfumo mara nyingi ulikuwa wa kibiashara. Unajua zile ni tamthilia ambazo zimewekwa na kampuni ambayo mwisho wa siku ikatengenezwa namna ya aidha mimi kuchafuka au ili watu waingize pesa. Lakini sio jambo baya kusema vile kwa sababu amenipa mimi challenge. Na ukitazama kupitia ile interview ndio kanifanya nilete matusi ili kuonesha kwamba mimi store imejaa, yani na store imejaa. Kwa hiyo msinichokoze, niko vizuri na najua nitoe muda gani sinema, na huo mipango naweza nikatoa sinema, wewe hata ukatoa sinema kwa na Bruce Lee, nikiamua mimi kuweka mguu piti hata ufanyaje. Kwa hiyo kwa kuwa hizo mbinu zote ninazo, siwezi kushindana na watu ambao tayari najua nishawashinda kimaarifa. Kwa hiyo nilivyoona nimetumiwa sana ili kuonesha kwamba hii imenifikia na ni kweli ni hali ya kuumiza, ikabidi ni post ili kuadhirishia wale wananitumia kwamba nimeipata, ninayo na ni hii. Kwa hiyo nikaiposti na nikaona watu wametukana, wengine wakaenda mbali zaidi, wengine ni challenge mzuri ambayo kimsingi hata ukitutazama katika utengenezaji wetu wa sinema, mimi na Ray hatufanani. Umeelewa? Na mimi anachokifanya Ray mimi nakiweza, ila anachokifanya mimi Ray hakiwezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni vitu tofauti. Kama ninachokifanya mimi hawezi kufika huko. Hata afanyaje, kutokana naye tayari alishajitengeneza tangu awali. Msanii mzuri ni yule ambaye hujajitengeneza wewe upoje. Umeelewa? Mimi naweza nikawa tajiri, nikawa bilionea. The way producer anavyotaka anaweza akanitengeneza kutokana kwamba mimi niko common. Siko sijui chola matatu, sipo yani tayari nishajimake kwa hivi, hapana. Ndio maana nasema mfumo anafanya mimi nauweza, ila ninakofanya mimi pawezi. Sasa sehemu kama uiwezi, kitu chochote kama ukiwezi, sifa ya kwanza ni kukupiga vita. Umeelewa? Kama wewe unaweza kununua ndege, mimi siwezi kununua ndege. Mimi kwa sababu sifiki hivyo viwango vyako, lazima nitukane ndege, niseme ndege ikianguka utakufa, yani nena namiliki vitu ninavyoviweza. Hiyo ndio sifa. Kwa hiyo mimi nilivyoona nikaona sio jambo baya, kwa sababu kama hawezi kufika lazima apaponde ili asifike huko. Ila mimi naamini kwamba ipo siku nitafika pale, nitamuelekeza tu kama mimi nakaa, lakini si kwa ubaya, pengine aliongea kwa sababu ya kibiashara zaidi.
Baada ya kuona clip na ni watu wengi wanasema walikutumia. Kabla ya kuiposti labda ulimtafuta Ray mkazungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho alikiongea pale.
Unajua kuna maneno mengine mtu akitamka tu huwezi kumtafuta. Unaona kabisa kwamba huyu kadhamiria. Ndio maana unaona alituteua. Aliniteua mimi, akamteua Gabo, akamteua Duma, kwamba sisi hatuwezi kushindana naye. Kwa hiyo nilivyoona sasa tukianza kumfuatafuata tutamfuata wangapi? Kwa hiyo mimi tu nilivyoona vile nikabidi mdomo koma, kazi inaongea. Sasa tunaongea katika kazi. Mimi nimefanya trending kubwa ya matusi hapa. Na mpaka sasa hivi ukiangalia katika YouTube namba 1 ilishafika mpaka namba 1 enzie, namba 2 ikaenda ikashindana namba 2 kipindi kile Konde Gang wametoa mziki, namba 2 ikabaki ile, namba 3 imeenda mpaka namba 4. Kipindi hiki kuna msuko wa nyimbo kubwa ambazo zinafanya vizuri, lakini ilifika mpaka namba 4, sasa hivi imerudi mpaka namba 10. Bado nataka nitoe sehemu ya 4. Sasa wao hawawezi kufika huko hata kama wakitoa leo. Yaani mimi nazungumzia katika mitandao ya kijamii. Umeelewa? Kwenye hard copy ambayo ni DVD, hata wakitoa sinema leo, mimi nikitoa sinema ya zamani hawawezi kushindana naye. Umeelewa? Kwa sababu ukinitazama mimi ni mkubwa kuliko wao, ila tu tofauti yetu ni kwamba wao tayari washatumikia, wanahitaji kustaafu. Kwa hiyo huwezi kuwasema vibaya. Wakitaka kuchibuka wana nguvu ya kusema. Wafanya biashara wakiingilia kati, wanatafuta namna ya kupambanisha ili biashara ziende. Kwa hiyo mimi nafurahia uwepo wao na siwezi kumtafuta. Umeelewa? Kwa sababu kama hapa ni biashara, inawezekana kutokea watu wakaingiza pesa tukafanya biashara na tukaoneshana sasa humo kwenye hiyo kazi kwamba nani zaidi. Sio tutafutane tunaongea nini sasa, itakuwa ubaya.
Nikurudishe kwenye maneno yetu ya Kiswahili. Wazee wa zamani wanasema uzuri wa mwanamke ni tabia, ila vijana wa sasa hivi wanasema wanaanza kuangalia sura, tabia tutarekebishana ndani. Hii kwako imekaaje?
Wazee wa zamani unajua walivyosema tabia walikuwa na maana kubwa sana. Unajua sasa hivi kila kitu Ni wiki moja kiwe kimepita. Yaani hata muziki wenyewe unaona muziki ni wa wiki moja, yani kupeleka katika muziki. Ikipita wiki mbili tayari ushapoteza. Lakini leo ukigusi nyimbo za zamani, kwa mfano kama nyimbo ya Lemi Kifo, vifo mpaka leo vinafanyaje? Vinatokea. Sasa wazee waliposema kwamba uzuri wa mwanamke ni tabia, waliona mbali sana. Kwenye dunia kwa wale ambao wanataka kuoa, wanajua sisi tupo katika mahusiano vizuri tu na tunajua kuelimisha hiyo engo. Sifa ya kwanza mwanamke ukimuoa, mwanamke mnaenda kushirikiana, mperform vizuri katika maisha ili muzeeke wote. Ndio hadi mnaweka iwe kanisani au msikitini. Sasa mwanamke unavoolewa, cha kwanza wewe unaenda kukaa kama ni tuseme ni wanaita nani, mratibu, kwa sababu wanaume ni watafutaji. Sasa ukiwa na tabia za kutaka kumaliza cha mwanaume, hapo huwezi kudumu kwenye ndoa. Ndio huyo, ukiwa na tabia ya kutaka kuboresha cha mwanaume, hapo utakaa muda mrefu na mwanaume atajivunia. Ndio wazee wakasema uzuri wa mwanamke ni tabia. Sura hata ukioa mwanamke mbaya, ukikaa naye utaizoea tu sura yake. Mtaani tunaishi na watu wabaya, tuwachinji, hatufanyi nini, utaizoea. Sasa sisi wanaume wa sasa hivi, sasa niwazungumzie, wanapenda sana vya yani wanawake wanaume wanapenda sana vya kuonekana. Ndio maana wanawake wanajichubua. Na wanawake wanapenda sana vya kusikia, ndio maana wanaume tunawadanganya. Umeelewa? Iko ndio katika kizazi cha 4G tulipo. Sasa ndio maana nasema sura tutarekebishana, kwa sababu hawana namna, wao wenyewe hawana tabia nzuri, hawana mipango wekezi. Ndio maana leo unaweza kumkuta msanii maarufu kapanga kwa mzee wa miaka ile ambaye alisema uzuri wa mwanamke ni tabia. Bibi na babu wana nyumba yao, huyu mzuri wa mwanamke ni sura, kaenda kupanga katika hiyo nyumba ya wale wazee wa babu. Ni hiyo.
Okay, kabla tujamalizia, najua ni shabiki mzuri sana wa Harmonize. Nasema hivi kwa sababu nilikuwa umeshiriki kwenye alikuwa anazindua kwenye albamu yake ya Konde Gang kama sikosei. Nataka uniambie kwa kasi ambayo Harmonize anayo sasa hivi na ukilinganisha ametoka kwenye record label kubwa ya WCB na watu wanajaribu kumpambanisha na Diamond. Unadhani Harmonize anaweza kucompete na Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo anafanya kazi sasa hivi?
Kwanza ukisema wewe shabiki mzima mkubwa wa Harmonize, maanake unanitoa kwa wasanii wengine wa muziki. Mimi napenda muziki mzuri. Hata gari yangu ukisikiliza muziki mingi naweka ya Diamond, muziki ya Harmonize, muziki ya ALIKIBA. Harmonize alinialika, aliniletea kadi, maanake ni mtu ambaye aliheshimu uwepo wangu na akaamini kwamba kuna watu wanafanya filamu na jamii inawajua. Nililetewa kadi mpaka nyumbani, ni jambo la heshima. Kwa hiyo ndio maana nikaenda. Hawa watu wengine mimi hawanialiki. Inawezekana wao sio mashabiki wa filamu. Umeelewa? Kwa hiyo huenda wanajiuliza mimi nani, watanijulia wapi? Kwa hiyo kuniona mimi nimefika kwa Harmonize manake nimealikwa, manake nimeheshimiwa. Sehemu nyingine sijawahi kualikwa, ndio maana sifanyaje? Siendi. Lakini mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mimi nasikiliza hadi muziki wa Marijani. Nasikiliza hadi muziki ya miaka hiyo ya Ubaya Hauna Kwao, nasikiliza muziki ya Diamond, nasikiliza muziki ya Harmonize, nasikiliza muziki ya ALIKIBA. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi ni shabiki wa wote, muziki mzuri mimi naupenda. Ushindani wao huu ni wa kibiashara nimekwambia. Sasa mimi sio mbaguzi, mimi kokote pale nafanya, ila Harmonize alinialika. Jue media nyingi sana kuja kanioji hiyo, sio hivyo. Mimi nimealikwa, manake imeonekana heshima yangu kwamba huyu mtu anafaa, nikaletewa kadi. Kwa hiyo lazima niheshimu. Nikafika katika hiyo nani kubwa, nimekaa mpaka muda ulivyofika nikaondoka zangu. Umeelewa? Manake ningealikwa na sehemu nyingine, ningealikwa kwa ALIKIBA ningeenda. Ningealikwa kwa Diamond ningeenda, lakini sijaalikwa. Ndio maana nilivyoonekana vile na watu wakasema huyu Madebe Makonde, mtu wake Makonde mwenzia. Sasa hii picha mbaya sana tunaleta kwa jamii, tunaleta ubaguzi wa kikabila, jambo ambalo hata Nyerere mwenyewe alilipinga. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Umeelewa sijui? Mziki mzuri mimi naujua. Kwa sababu mimi ukisoma history yangu nishawahi kuimba huko miaka zamani. Nimeimba mziki sana nikawa producer. Umeelewa sijui? Zote katika njia ya kupita katika maigizo. Kwa hiyo nikawa natengeneza mwenyewe sound nini, baadaye nikaja kubaki katika maigizo. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Na nikirudi sasa katika swali lako la Harmonize, kutokana na yule alikuwa kishakuwa, hata mimi nilikuza vijana wakatoka. Walivyotoka wakaenda wakajenga misingi yao. Kwa hiyo kurudi huko sasa, kipindi umetoka katika rekodi kubwa, unavyoshindana na rekodi kubwa yenyewe utashindana na rekodi gani sasa hivi? Kwa sababu hii rekodi lebo hii ni kubwa. Kwa hiyo lazima utengeneze kitu ambacho kina misingi ya kule, ung'atuke ili na wewe ukawabebe wenzio. Nadhani ndio mpango mkubwa wa WCB. Ni mpango mzuri tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kushindana nao sio wanashindana.
Wapo kibiashara na hakuna mwingine wa kushindana nao, lazima washindane na wale kwa sababu wale ndio rekodi yao kubwa kuliko rekodi yoyote Tanzania. Kwamba hata mtaani ukipita na watu wanataka WCB, wale wanaopenda muziki ndio wale. Kwa hiyo lazima ashindane naye. Kwa hiyo anatoa kiushindani, kwa maana ndio maana sasa hivi anatengeneza rekodi yake. Na akiwa vile atafanikiwa tu, kutakuwa na ushindani mkubwa, tutasikiliza muziki. Harmonize akipoa, unajua mwanzo ilikuwa ALIKIBA na Diamond, kama mnakumbukumbu hizo. ALIKIBA alivyopoa kidogo, hata kama ningekopo mimi ningetoka. Tunatengeneza ile status kubwa kibiashara. Kwa hiyo maana yake leo ALIKIBA asipowepo, Diamond asipowepo, muziki hakuna mtu atakayesikiliza. Yaani hata wewe mwenyewe utasikiliza. Kwa sababu kutakuwa na ushindani gani? Kama unavyoona filamu sasa hivi imesizi, hatuna ushindani. Wasanii wengi wanaongea kuliko kutenda. Umesikia? Wanatumia sana maneno kuongea ongea, yani kazi zao zinakuwa sifuri. Kwa hiyo anachokifanya Harmonize ni kizuri na ni kikubwa mno, na asiachie na ile timu yake waendelee kushindana, sisi tupate mziki mzuri. Yaani kama Simba na Yanga tu.
Bana, huyo ni Madebe Lidai au Nabii Mswahili. Nadhani umesikia kile ambacho amekiongea kuhusiana na movie, muziki vile vile na vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Nadhani kuna kitu umejifunza. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kunifollow na nikushukuru wewe ambaye umemfollow mwanangu Danson TK kwa sababu yeye haonekani, mimi ndiye ambaye naonekana, so huwa anamwakilisha. So mfollow pia Instagram account yake ili utishe zaidi, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.